Inawezekana umewahi kujiuliza kwamba Diamond Platnumz akishindana na Harmonize kwenye upande wa YouTube kutazama views, je, nani anaongoza? Kwa kifupi ni kwamba Harmonize hawezi kumgusa Diamond. Lakini vile vile unawezekana umewahi kujiuliza kwamba Diamond Platnumz akishindana na Rayvanny kwenye upande wa YouTube kuangalia views, nani ana views wengi, na hukupata jibu, lakini simply Rayvanny hawezi kumgusa Diamond kwa namna yoyote ile. Lakini watu wamekuwa wakiwashindanisha Harmonize na Diamond, lakini wakati fulani Harmonize pamoja na Rayvanny, I mean Rayvanny pamoja na Diamond, lakini vile vile Rayvanny pamoja na Harmonize. Lakini sasa hapa nimekuletea takwimu ama namba za YouTube ama views wa YouTube, Harmonize akiungana na Rayvanny wakishindana na Diamond Platnumz inakuwaje? Kwa sababu hata wewe unaweza ukajiuliza kwamba kwa mfano Rayvanny ameungana na Harmonize, vipi wanaweza kumpiga chini Diamond kwenye upande wa YouTube kwa views? Basi kabla hatujafika huku sasa, nataka nikuambie kwanza subscribers walionao hawa watu, kwa maana ya Harmonize na Rayvanny, lakini vile subscribers walionao Diamond Platnumz. Harmonize kwenye official channel yake ya YouTube ana subscribers milioni 4.63, wakati Rayvanny yeye ana subscribers milioni 5.16, ambao kwa ujumla yao sasa, kwa sababu hawa wameungana kushindana na Diamond, kwa ujumla yao wana subscribers milioni 9.79 yake yeye ana subscribers
Milioni 9.
9.16. Kwa hiyo wameachwa takriban kama ni 0.063. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni idadi ndogo sana ya idadi ya wale subscribers ambao ni jumla kwa Harmonize na Rayvanny wanamzidi Diamond. Lakini kwa views, Diamond Platnumz peke yake ana views bilioni 2 na milioni 654 laki 2 na kadhaa huko, lakini ukijumlisha views jumla za Rayvanny pamoja na Harmonize, wao wana bilioni 2 na milioni 246. Kwa hiyo bado hawamfikii kwa sababu yeye ana bilioni 2 na milioni 654, wao wana bilioni 2 na milioni 246 point something. Kwa hiyo bado Diamond hapo anatamba, lakini Diamond Platnumz yeye YouTube alijiunga mwaka 2011, wakati Rayvanny alijiunga mwaka 2016, na wakati Harmonize yeye alijiunga mwaka 2015. So Diamond bado ni baba lao kwenye upande wa YouTube kwa views, lakini bado ni baba lao kwenye upande wa social media kwa maana social networks followers, bado ni baba lao kwenye digital platforms. Kwa Diamond is still number one. Hivyo usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya content zingine zinazokujia hapa kwenye hii channel yetu. Yeah.